Karibu katika tafakari ya neno la Mungu Jumatatu Julai 19. Tafakari ya neno la Mungu kulingana na masomo ya leo ya misa inabeba ujumbe wa mkubwa kuliko Yona. Mkubwa kuliko Yona, tafsiri yake ina maana gani? Mkubwa kuliko Yona ni neno ambalo limetoka katika kitabu cha Injili ambayo Yesu Kristo alikuwa anaongea na Mafarisayo akiwa anawaeleza kwamba yeye ni mkuu kuliko Yona, lakini kwa kizazi ambacho alichokuwepo hawakuwa wanamwamini yeye, ila kizazi alichokuwa akiwepo Yona watu waliamini kupitia mahubiri ya Yona, lakini kizazi ambacho alichokuwa Kristo wanahitaji ishara. Unaona, Mafarisayo wanamfuata Kristo, wanamuuliza ishara. Je, Bwana, tuonyeshe ishara. Yesu anawakaripia wale watu, anawaambia nyinyi kizazi, mbona mnatafuta ishara na ngale ishara ishakuwapo? Kuna watu kati yetu ambao hawajawahi kuwa na furaha na haijalishi unajitoa mara ngapi kwa ajili yao. Daima wana furaha na wanalalamika daima licha ya mambo makuu ambayo Mungu ametenda katika maisha yao. Hawajawahi kuridhika. Wayahudi daima walitarajia muujiza kutoka kwa nabii ili waweze kudhihirisha kama ni nabii wa kweli. Maneno haya yanaonekana katika kitabu cha Injili pale Mafarisayo wanamfuata Kristo akihitaji muujiza ili wao kwa kuamini. Hawakuamini Yesu na wanauliza ishara nyingi na miujiza ili waweze kumwamini. Lakini hata kama Yesu angetenda miujiza mingi, mingi au mwingine wala isingeleta mabadiliko, kwa sababu alivyomponya yule kijana ambaye alikuwa kipofu, ukirejea kitabu cha Mathayo 12 aya 22, walimshutumu kwa kutenda miujiza kwa kutumia nguvu za Beelzebuli, mkuu wa mapepo. Yona alikuwa na ishara, alikaa muda wa siku 3 ndani ya tumbo la nyangumi. Ni wazi kwamba walifahamu ya kwamba amekufa, lakini nyangumi alitumika kama chombo cha Mungu ili Yona aweze kwenda ninayo kwenda kuhubiri toba. Ni kweli walitubu na kubadilisha maisha yao. Giza ndani ya tumbo la nyangumi mwishowe inabadilika na kuwa baraka na ishara kwa miaka iliyokuja. Habari ya Yona ilitoa ishara ya kifo cha Yesu Kristo, ambaye Yona alikaa ndani ya tumbo la samaki ndani ya siku 3. Mfano huu Yesu Kristo anaonyesha katika kitabu cha Injili tuliyoisoma, Injili ya Mathayo, kwamba hizo siku 3 alikaa katika moyo wa dunia. Ina maana Yesu alikuwa amekaa ndani kaburini na pia alifufuka baada ya hizo siku 3, kama Yona alivyokaa ndani ya tumbo la samaki kwa ndani ya muda wa siku 3. Hii ndiyo ishara ambayo Yesu alikuwa akitoa na anaendelea kuitoa, ishara ya matumaini makubwa tukichukulia vizuri. Lakini mara nyingi tunaweza kuanguka katika majaribu makubwa. Ni mara nyingi pia tunataka ishara zaidi ya ishara ambazo Yesu ameshatupatia. Wengi katika maisha yetu tunakuwa tunapitia changamoto mbalimbali. Wakati mwingine Mungu alitutendea mambo makuu zamani, inapofika katika matatizo madogo tunasahau ule ukuu wa Mungu, tunahitaji Mungu tena atupe ishara. Na angali Mungu tayari alikuwa ametenda ishara kwetu. Vile vile unaonekana katika kitabu cha wana wa Israeli wanatoka nchi ya Misri, Mungu anapitisha katika bahari ya Shamu. Badala ya kumuomba Mungu, watu wanamlalamikia Musa, wanamwambia kwa nini umetutoa Misri, bora ungetuacha kule tumebaki kule wa Misri tukatumikishwa. Kwa hiyo wakati mwingine mwanadamu kama mwanadamu, badala ya kuomba baraka kwa Mungu na msaada, mara nyingi tunatumia maneno yetu kulaumu. Yesu yupo pamoja nasi daima katika Ekaristi Takatifu, anatuponya kutoka katika magonjwa yetu. Yesu Kristo yupo ndani ya jirani zetu tunaokutana nao. Ishara kuu ni Mungu, kwa kuwa mwanadamu na neno kutoa mwili kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Yesu anatukumbusha sisi kwamba tunapaswa kuamini kila kitu alichoongea, hata kama tunajisikia tupo katika giza kuu, kama lile tumbo la samaki au ndani ya kaburi.
Matumaini hayajapotea. Mungu yu katika vitu vyote na yupo katikati yetu hata pale ambako tunaona yupo kimya. Anaongea nawe muda wote. Jifunze kuchagua mapenzi ya sauti yake. Kitabu cha Kutoka inaonyesha safari ya wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri ama nchi ya utumwa. Mungu anajidhihirisha kwa ajili ya ukombozi wa watu wake baada ya mateso ya miaka mingi ya wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Katika hiyo miaka karibia miaka 400 na ngapi wana wa Israeli wanateseka kule Misri kwa ajili ya mateso hayo, Mungu anawakumbuka. Miaka 430 ukirejea ni kama ni muda mrefu sana. Pia katika maisha yetu pia kuna wakati tunapitia changamoto za maisha, tunahisi Mungu ametusahau, lakini Mungu hapana, hajatusahau. Unaona ukombozi wa Mungu unaokuja kuonekana katika hatua ile ambayo watu wanakuwa wamekata tamaa, ama katika maisha yetu tunakuwa tumekata tamaa, ndipo ule ukombozi unatimia. Safari hii inafananishwa na safari ya wana wa Israeli wakati wako pale baharini wamepiga kambi wakisubiria namna gani ya kuvuka yale matatizo ama kuvuka ile bahari. Nyuma wanaona wana wa Misri ama wa Misri wakiwafuatilia na magari na farasi. Wanapokaribia wana wa Misri au wa Misri wanapokaribia wana wa Israeli wanalaumu badala ya kuomba msaada. Baada ya kumtegemea Mungu analaumu. Pia katika maisha yetu tunaonyesha kwamba kuna wakati ambao tunakuwa kwenye changamoto za maisha ama shida kubwa zinatukumba. Badala ya kumtegemea Mungu tunakuwa rahisi kulaumu, kupiga kelele, kwenda kwa waganga na kumdharau Mungu. Sisi tunakusahau kwamba Mungu ametupa uweza ndani yetu, tunaweza tukafanya jambo lolote kulingana na imani ambayo tuliyokuwa nayo. Wana wa Israeli wanakaa pale, Musa anawatia moyo, anawaambia subirini, mngoje muone utukufu wa Mungu ili muamini kwamba Mungu mnayemwabudu ni Mungu wa kweli. Musa anawatia moyo wana wa Israeli, lakini bado wanalalamika, sauti inazidi kuwa kubwa kwamba kwa nini umetutoa Misri? Kwa nini usingetuacha kule? Kwa nini umetuleta tuje tufe jangwani? Lakini Musa anawaambia, Wamisri mnaowaona leo ama shida au changamoto unazoziona leo utaziona tena. Ni kweli na ni udhihirisho kwamba baada ya muda Musa alisikia sauti ya Mungu ikinena baada yeye kuambia Wamisri wasikate wana wa Israeli wasikate tamaa kwa sababu ya ukombozi ambao anaenda kuwafanyia leo. Musa anasikia sauti ya Mungu, anaambia Mungu anamuuliza una nini? Musa anajibu nina fimbo. Pia katika maisha yetu Mungu kabla hajatenda miujiza anatukumbusha katika mikono yetu, katika mioyo yetu, una nini katika moyo wako? Ama imani uliyokuwa nayo ni ipi? Ama ni kiasi gani cha imani ulichokuwa nacho? Ndipo ili niweze kukusaidia katika sehemu ambayo unapita au pito ambalo unalolipita. Usipokuwa na imani katika lilo pito, Mungu anashindwa kukusaidia kwa sababu hata akikusaidia utakuwa unashindwa kuamini. Kwa kile kidogo ulichokuwa nacho Mungu anakiongeza kinakuwa na nguvu. Musa alitumia fimbo hii kugawanyisha maji ya bahari ya Shamu na kuacha njia wana wa Israeli kupita. Wakati Musa anagawanyisha bahari, wana wa Israeli wanapita, wale wa Misri wanazania kwamba ile barabara ilikuwa ya kwao, lakini sivyo. Mungu anapoandaa mapito, anapoandaa njia kwa ajili ya mtumishi wake, ni njia tu kwa ajili ya mtumishi wake, sio kwa ajili ya watu wengine. Mungu alionyesha kwamba ile ishara ambayo Musa alivyowaambia wale wana wa Israeli, hao wa Misri mnaowaona leo, ama hilo tatizo unaliona leo utaliona tena. Ni kweli, ni hakika, baada ya ile njia kuonekana wana wa Israeli kupita ile mapito ama njia yao, Wamisri walipokuwa wanapita ile njia ambayo kustahili ya kwao, walifunikwa na yale maji. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha kwamba muujiza wa mtu ni wa mtu na sio kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo baraka za mtu muhusika, kila mmoja ana baraka zake na kuna wakati na muda. Kwa hiyo mwenzako anapopita katika sehemu ambayo amebarikiwa, tusiwe na vinyongo. Tukiwa na vinyongo kama Wamisri walivyokuwa wanawafuatilia wenzake, wanafuatilia wana wa Israeli, unakuja unaangamia katika sehemu ambayo haukustahili kuangamia kwa sababu ya kuwa na tamaa katika baraka za mwenzako ama za jirani yako. Kwa hiyo safari ya wana wa Israeli inatukumbusha ni safari ya kuwa na imani na kutokukata tamaa.